Ukienda kwenye kata pia ya Unga Limited kuna katibu wa baraza la wanawake anaitwa Martha Joseph Maso, naye mwenyewe pia wameweza kumuondoa. Ukiangalia kwa ujumla wake unaona kabisa huyu ndugu yangu ameshachanganyikiwa, kwa sababu wakati wenzake wako bize na kukijenga chama chao, yeye mwenzetu alipata ofa akaenda zake huko Canada, akawa anasema kwamba maisha huko ni magumu, usalama haupo. Sasa leo si amerudi, yuko hapo, nani amemdhuru? Si yuko anatamba tu kila mahali anakwenda anafanya shughuli zake, lakini kwa sababu kule alikopeleka familia yake kuna kitu analipwa kila mwezi, wanasomeshiwa watoto wake bure, wanapata matibabu bure, kapata mteremko, ameitelekeza familia, anakuja hapa anafanya usanii, anarudi kule. Akimaliza anarudi anafanya usanii, kwa sababu kuna muda ambao amepewa. Asipokaa kwenye hilo eneo walilokwenda kule nje kwa muda fulani, ile sifa aliyopewa inafutika. Kwa hiyo anakuja huko anakaa kidogo, anarudi kule ana renew, akimaliza tena anakuja huko anakaa kidogo, anarudi ana renew, ili kuweza kuwafanya Watanzania anadhani kwamba hawana akili kama ambavyo anafikiria. Lakini tunamwangalia tu kama kuna usalama ni shida, mtu ambaye wakupata shida wa kwanza ni nani? Si ni yeye kama kiongozi. Yeye toka amekuja mpata shida gani? Si yuko anatamba tu kila mara anakutaka anaenda anafanya shughuli zake. Na bahati nzuri tumemuona Rais Samia ametoa uhuru kabisa kwa vyama vya siasa. Mikutano ya hadhara walikuwa wafanyi zamani, sasa hivi wameruhusiwa wafanye mikutano. Wakitaka kufanya maandamano wakifuata sheria na taratibu, kama hakuna viashiria vya vurugu au kuvunja amani, wanaruhusiwa kufanya shughuli zao. Nini kimemfanya mpaka leo familia yake bado ameiacha kule nje? Na ukienda kwenye mitandao kule hata aibu hana. Amewaweka watoto wake pale, wako busy tu, wako gym, wanafanya mazoezi, wanacheza tennis, wanafanya vitu vingine. Anawatumia Watanzania kwa ajili ya maslahi yake binafsi ya kifamilia, kitu ambacho nadhani sio kitu kizuri zaidi. Lakini kitu cha kusikitisha zaidi, juzi juzi hapa alikuwa na kikao hapa Equator Hotel. Unajua kuna propaganda ambayo wanaitengeneza ambayo imeanza kukosa mashiko. Hivi mtu wewe ukiwa mwanafunzi huruhusiwi kujiandikisha kama umefikisha umri wa kupiga kura? Si unaruhusiwa? Mimi ni mwanafunzi na miaka 18. Kwa hiyo nisiende kujiandikisha kwa sababu ni mwanafunzi. Nani alisema ukiwa mwanafunzi unakosa haki yako ya msingi ya kujiandikisha na kuweza kupiga kura? Sasa ameona ameitengeneza hiyo propaganda imeshindwa kufanya kazi. Ametafuta watu kutoka huko vijijini huko Machame huko Rombo wapi, amewavisha uniform, amewapeleka pale Equator Hotel. Akakaa nao vijana wa miaka 15 mpaka 18. Ametengeneza nao propaganda, akawakodishia ice ya kutoka Njiro huko Atomic, akawapeleka Sakina, akawashusha ili wapeleke wakaonekana wanajiandikisha, alafu waweze kupiga picha aweze kusambaza kwenye mitandao. Bahati nzuri alipofika kwenye hilo eneo, watu wakaanza kuwauliza, hawa wanaokuja wametoka wapi? Wanakaa wapi? Wanasoma shule gani? Walivyoona wameshtukiwa, wakawachukua wakawatia kwenye ice yao, wakaweza kuwakimbiza. Sasa hizi ni propaganda za kizamani kabisa ambazo hazina kichwa wala miguu. Sasa hivi siasa ziko huru, fuara za Rais Samia zinaruhusu. Kama wewe una watu wako wana sifa, washawishi waende wakajiandikishe, lakini usianze kufanya drama na kupiga hadithi nyingine ambazo hazina kichwa wala miguu ili kuweza kuhujumu ili zoezi la kuandikisha watu kwenda kupiga kura. Kwa mimi nikadhani kwamba kuna baadhi ya maneno ambayo yakisemwa tusipoyafanyia kazi, tusipoyafafanua na sisi, itakuwa sio jambo zuri zaidi. Lakini kitu kibaya zaidi, kuna vijana amewatafutia magari ambao wamewapa kazi ya kuzunguka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza propaganda. Nao vijana ambao wametafutwa na ndugu yangu Lema, kinachonisikitisha, amewagea mpaka baadhi ya silaha wanatembea nazo. Wako wengine wanatembea na marungu kwenye gari yao pamoja na silaha nyingine. Na kama akitaka mwenyewe ushahidi aje mimi nimpeleke nikamwonyeshe hayo magari yalipo. Kwa sababu na hayo magari mtu ambaye anayaratibu ni mmoja wa wasaidizi wake wa karibu sana. Na yeye ndo alinifuata na nikamwambia leo na press conference, akaniomba sana nisifanye nini, nimuhifadhi, nisimtaje, kwa sababu wakati mwingine pia unapoweza kumtaja unaweza hata ukakosa Fursa ya kuendelea kupewa habari zaidi. Na magari ambayo walikuwa wanatumia RAV4 ya rangi ya silver ambayo ni T420 CAD. Na gari nyingine ilikuwa ni Spacio ya rangi ya blue, rangi za chama chao, ambayo ni T597 BNK. Yanafanya kazi hiyo ya kuzunguka kutengeneza propaganda, na wamefikia mahali mpaka wanataka watafute baadhi ya wasimamizi wa uchaguzi, wale mawakala wale, wawafanyie matukio ya kiuhalifu ili kuonekana kwamba kuna changamoto ya amani kwenye zoezi zima la uandikishaji. Sasa haya ni mambo ambayo ni ya kihuni, na nimeona niyaseme kwa sababu miongoni waliotugia hizo taarifa ni watu wa ndani kabisa ambao ni wasaidizi wake, ili ajue tunajua, na ikitokea leo wakala yoyote au mtu yoyote akadhulika, nyinyi mwe wa kwanza kujua kwamba aliyepanga huo mpango ni ndugu yangu Godbless Lema. Na mimi nitumie fursa hii kumuomba kabisa kwamba tayari rais ametoa zile 4R, anataka mambo yaendeshwe kwa mujibu wa sheria na taratibu, anataka kuwe na haki katika nchi hii, anataka uchaguzi uwe huru. Atumie fursa kama chama cha siasa kuwahamasisha wananchi wote au wa chama chake na wasiokuwa na chama ili waende wakajiandikishe. Na muda wa kampeni ukifika, kila chama kitakwenda kutoa sera zake na mwisho wa siku wananchi watafanya maamuzi, lakini asianze kutengeneza vurugu kipindi hiki wakati ni kipindi cha kujiandikisha, na kujiandikisha peke yake hakutoi matokeo ya kusema nani ni mwenyekiti na nani sio mwenyekiti. Lakini kitu kingine ambacho mimi mwenyewe nimekishuhudia na nyinyi pia ni mashahidi kama waandishi ambao mko Arusha. Kila siku Bwana Lema akifanya mikutano anafanya sehemu moja tu, ni soko kuu peke yake, hana sehemu nyingine. Na anakwenda soko kuu kwa sababu anajua pale soko kuu watu tayari wako pale wanafanya biashara zao, tayari serikali imeshawekea mazingira mazuri ya kufanya biashara zao, anawakuta pale, anakwenda kupiga porojo, anaondoka. Sehemu zote alizoandaa mikutano nje ya soko kuu amepata aibu kubwa. Ameandaa mkutano pale mita 200 Kaloleni, umekwenda watu 16 kabisa kwa kuhesabu. Ameandaa mkutano nenda sokoni wani pale Longdong pale, watu walikuwa 9. Kila saa anapiga simu anauliza, bwana ikoje? Akamwambia bwana hapa njoo nawe tufike 10. Akasema mimi kwenye mambo ya aibu hayo siwezi kuja. Akaingia mitini. Mkutano ameandaa Temi, hadi kiongozi wao wa chama yule mwenyekiti wa kata mwenyewe pale wa Chadema amekaa kwenye gari, ameona aibu hata kutoka. Wamekimbia, ameondoka zao. Ameenda Terati kule na kwenyewe kule kuandaa mkutano, ametuma watu wake, piga maspika yale yanapiga makelele kila mahali, hakuna mtu kabisa. Hoi bin Tabani. Akitoka hapo anakwenda soko kuu kwa sababu anajua tayari pale kuna watu wapo, atazungumza nao. Lakini hili jimbo sio soko kuu peke yake, tuna kata 25, tuna mitaa 154. Na ukimuona ameenda mahali amepata watu, kama sio soko kuu basi ni viongozi wa kitaifa wamekuja. Na viongozi wa kitaifa wakija inajulikana wanavyokuja, wanakuja na watu kutoka Manyara, wanatoka Kilimanjaro, wanatoka Arumeru, wanakuja kumpa tafu. Akibaki mwenyewe ni yatima kabisa, hakuna ambaye hata anahangaika naye, hakuna anataka kumsikiliza, na watu wote wamemchoka. Sasa ameshagundua kwamba amechuja kisiasa. Sasa atakiwa afanye nini? Sasa anachokifanya yeye sasa hivi ni kuleta tu zile vurugu, kuleta taharuki, ili mwisho wa siku changamoto iweze kuwa kubwa. Kwa nani amemzuia kuhamasisha watu kujiandikisha? Si mnaona kuna gari la matangazo la Chadema linapita huko, linatangaza matangazo yao huko, wanaweka na sauti zake. Nani amemzuia? Kwa sababu rais wetu anataka haki, anataka huu uchaguzi, kwa sababu ni uchaguzi wa msingi kabisa, ngazi ya msingi, watu watokane na kura za wananchi. Ndio maana vyama vyote vimepewa fursa ya kuhamasisha, vimepewa fursa ya kupeleka mawakala. Mimi nimeenda kujiandikisha, kuna kituo changu kule nachokaa kule Muret. Nauliza, jamani, mbona imekuwaje hapa? Wakasema kwamba yule wakala wa Lema hajapewa nauli, anasubiri apewe nauli ndo aje. Sasa wewe mwenyewe unakuwa una chama, hata kutoa nauli kwa mawakala zako huna. Wakifika pale chakula wanadoea kwa watu wengine. Iko chama ni kiko hai kweli au ni marehemu?
Inna lillahi.
Wewe unakaa hapa unapiga piga majungu yako, unapiga maneno, kumbe ukienda kwenye msingi kule hakuna kitu.
Na sisi wanakuja kwetu wale viongozi wa kwao wale wa chini wanakuja kulalamika, wanaombwa hela na chama chao. Sasa wewe mgombea kama hauna hela, huna sifa ya kugombea. Yuko ni chama gani? Chama cha matajiri. Ukitaka kugombea kwanza uchangie kiasi fulani, alafu ndo ugombee. Alafu basi hata uombe account number upewe. Hakuna account number, anapokea Lema mwenyewe kila kitu. Sasa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli ni shida kubwa. Kwa hiyo mimi nikadhani kwamba ni muombe kwamba Arusha imetulia. Daktari Samia amefanya kazi kubwa sana katika jiji letu na wananchi wa Arusha wameona. Ametuletea miradi mingi ya maendeleo. Uwanja wa mpira anajenga kule bilioni 286. Zamani wananchi kule kwa wakitaka kununua eneo eka moja ilikuwa milioni 20 30. Rais Samia kuleta tu kiwanja pale kuanza kujenga chini ya milioni 80 aupate eka moja kule Olmot na maeneo ya Milongo 4 kule. Anatujengea mashule kila mahali. Mashule ya sekondari ya shule mpya 5, nyingine za gorofa. Unga Limited kule ukienda shule ya gorofa. Nenda kule Murieti, wanaita Murieti Mlimani shule ya gorofa. Nenda kuna sekondari inajengwa Sekei. Nenda kule Moshono kule Kalimaji wanajenga. Nenda hata Olmot kwenyewe kule wanajenga shule ya sekondari kule Milongo 4. Ukienda kila mahali ni maendeleo kwa kwenda mbele. Sasa hivi tayari imeshatangazwa tenda na kazi zimeanza, barabara za lami zinajengwa. Nenda hapa Engo Sheraton inawekwa lami kilomita 4.8. Nenda kule ukaangalia Olasiti kule kilomita 4 inawekwa lami. Stendi imeshatangazwa tenda tayari. Soko la Kilombero limetangazwa tenda. Soko la kwa Mlume limetangazwa tenda. Sasa akiona maendeleo kama hayo yanafanyika anachanganyikiwa, kwa sababu wale watu leo huwezi kwenda kuwaambia kwamba Daktari Samia hajafanya kitu akakuelewa. Nenda mradi wa maji, pamoja na kuwa na bilioni 520 tumepewa za mradi mkubwa wa maji, bado bajeti hii Rais Samia amewagia watu wa Arusha bilioni 30 kwa ajili ya kupeleka maji kwenye maeneo yaliyobaki changamoto ndogo ndogo, kama kuna shida ya mabomba, kuna shida ya mtandao mkubwa, mtandao mdogo, yote Rais Samia amemaliza. Umeme ndo kamaliza kila mahali. Ndio maana akienda kukutana na watu 6 7, kwa sababu hakuna atakachowaambia. Katuletea mradi wa Periaba ni bilioni 3 kumaliza kule shida ya vijijini kabisa. Imeisha bilioni 3, tumeenda kulia tena juzi katoa bilioni 2.1. Sasa yeye alikuwa akija hapa kazi komaa kamanda. Watu wamekomaa kwa miaka 10. Sasa muda kukomaa vizuri umefika, mwenzetu amekimbilia Canada, baadaye kaiacha familia karudi. Amekuja Daktari Samia, ni maendeleo kwa kwenda mbele. Ndio maana wananchi wengi akienda hawamuelewi, hawamsikilizi, wanamuona ni zumbukuku mzungu wa leo. Kwa hiyo kabakia tu kufanya vioja, kufanya vituko na kuleta sanaa. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wananchi.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.